Baada ya kukamilisha ziara yake katika kaunti ya Kirinyaga, Naibu Rais Rigathi Gachagua alirejea katika ngome yake ya Nyeri, ambako alihudhuria hafla ya kukuza talanta ya vijana katika chuo cha kiufundi cha Nyeri.
Just hold. Great. Sasa nataka tuhesabu pamoja.
Naibu Rais akitumia jukwaa hiyo kuzungumzia baadhi ya hatua ambazo serikali imepiga katika vita dhidi ya dawa za kulevya na mihadarati, Gachagua akiwahimiza vijana kuasi uraibu wa pombe na badala yake kutumia talanta zao kujiimarisha kiuchumi.
And that is why President William Ruto, in his wisdom, asked me to lead the battle from the front on curbing illicit brews and countering drug abuse. And I must say we have done quite a bit of work. It's not yet 100% successful, but I can say almost 70% by making sure that these drugs are not readily available.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na maelfu ya vijana, Naibu Rais alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi wa kisiasa, miongoni mwao wanasiasa wachanga wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa wabunge chipukizi ambaye ndiye mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji. Mwanamuziki na mbunifu wa vipindi mitandaoni Bahati vile vile alikuwepo. Kuhusu suala la ajira nchini, Naibu Rais alisema serikali imejitolea kubuni nafasi zaidi za kazi, hasa kwa vijana na wanawake nchini. Gachagua aidha amewataka walimu wa sekondari msingi kuwa na subra na mwajiri wao wa TSC, akisema serikali imewahakikishia ajira ya kudumu baada ya miaka 2.
This great nation will be labeled as successful when our young people are gainfully employed. I feel a lot of pain when I find young men at the shopping centers, Kong'ethia. I would be a very happy leader and I will be proud as a leader if I find our young people gainfully employed, if I find our young people who have talent making a living out of it.
Naibu wa Rais amesema kuwa serikali itaendelea kusimama na vijana kwa kuimarisha taasisi za mafunzo ya kiufundi kwa wale ambao hawana uwezo wa kujiunga na vyuo vikuu ili wajisaidie kimaisha. Vijana pia wamehimizwa kutokata tamaa ijapokuwa hawana kazi na badala yake kuwa makini na ndoto zao.
The president and I and the rest of government are committed to supporting our young people. That is why we are strengthening our TVET institutions so that those who are not able to go to the university have a second opportunity to make something out of their lives. Don't be discouraged. The fact that you have not found a job for some time should never dampen your spirit to feel useless and helpless.
Alice Muthoki, Undugu TV.